Kuna timu ya Kariakoo itashuka daraja. Itafikia hatua mpaka tuibebe sasa. Ile inabidi kacheze kombe la Kandondo Cup. Imekwisha kabisa. Kwisha Simba imeisha, kwisha kabisa.
Mimi kama mwana Simba, uongozi wa Simba kwa kweli ufike stage ujitathmini.
Uko na maana gani?
Tathmini kwamba unapoenda kwa sababu ukiona hata wakina Jobe, wakina Fred Michael wanapatikana hata Mwananyamala unawapata.
Jobe Mwananyamala
Mfano moja. Kwanza nimpongeze Engineer ambaye ni kijana mdogo kaingia Yanga Afrika pale msimu wa tatu pale. Yanga ameenda shirikisho kacheza finali. Klabu bingwa asingekuwa kudhulumiwa kule South Africa alikuwa anaingia nusu finali.
kumbe alizulumiwa.
Sasa ukirudi kwa Simba, Moses.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview niko na Shetani wa Yanga. Mambo vipi?
Mambo poa, nashukuru sana mmenikaribisha hapa Sinza Global TV, TV nzuri, TV kubwa inayopeleka habari zenyewe konki. Hii ndio TV ambayo inapeleka habari zile konki za ukweli, haina hata kidogo. Iko vizuri.
Haina mbambamba.
Haina mambamba. Watu wote fuatilia Global TV. Yaani ukifuatilia hii utaenjoy, utanenepa. Hii ni TV bora, ina kibali cha Mungu.
Hii hapa pameandikwa Yanga au pameandikwa Yangu?
Yaani ikishaonekana njano ndio Yanga yenyewe. Ikishaonekana hivyo vyote vile Yanga yenyewe.
Na hii uwaga ufuti hii.
Mimi sifuti maisha yangu, mimi naandika hapa, nisipovaa jezi naandika hivi. Na nimetoka huku Tandale mpaka hapa Sinza Moli kwa hivi yani natembea tu nafanya hamasa yani. Kuna timu ya Kariakoo itashuka daraja. Itafikia hatua mpaka tuibebe sasa. Ile inabidi kacheze kombe la Kandondo Cup. Imekwisha kabisa. Kwisha Simba imeisha, kwisha kabisa. Hamna chochote, wachezaji wazee wameisha. Wanacheza mpira kama wana corona. Wanacheza Saido na malaria 10 yule. Wale watakuwa tu mfano kama Saido hataki kuongea kama anaumwa ili namba yake si kashikwa na mwingine. Saido yule atakuwa na malaria 30 yule.
Kwa hiyo unavyomuona Saido atakuwa yuko fit kwa maana anaumwa.
Wale wametumika sana. Saido ana miaka akaanza kucheza Ufaransa, sio kaja hapa anakuja si Saido na kumalizia kiporo Tanzania. Yule inabidi akamalizie Kagera. Simba ina jina kubwa lakini mchezo wote sasa wanamngangania Saido. Chama mama yangu ya Chama nakwambia hata Kagera wamsajili. Simba imeisha. Nyinyi anasemaje? Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iangalie saizi. Kila mtu atakuwa anaendesha gari akikutwa ni shabiki wa Simba, bodaboda wamnyang'anye leseni na gari. Watadondosha watu, watawaua watu. Sasa hivi washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia. Inabidi sasa hivi ushabiki wa Simba ni uongozi wa Simba utafute madaktari bingwa. Wapite kila nyumba ambapo kuna mshabiki wa Simba, waende wakatibu akili waziweke sawa. Simba wakupoteza mechi tatu, hii ndio juzi wamesuruhu. Yaani sasa hivi tuna wagonjwa, imediali mgonjwa, kila shabiki wa Simba ambao ni kindakindaki anaoipenda Simba sasa hivi lazima ni wagonjwa wa kisaikolojia.
Asa kupoteza mechi si kawaida. Hakuna timu ambayo haifungwi duniani.
Mara tatu Ahly kapigwa nje ndani. Kaja hapa kwenye kombe la Azam katolewa kwa penalti, alafu juzi anapiga anakuja kusuruhu Simba sasa hivi hamna chochote. Yaani hata sisi hata wakiokota watu barabarani wazee wazee wakina sisi tukaingia uwanjani, Simba tunaifunga. Simba sasa hivi wameisha kabisa. Na hisi wale mimi niongee kitu. Yaani Simba labda unamjua Shishi Baby.
Shilole.
Shilole. Inabidi Shilole wampe kibarua achukue wachezaji wa Simba waweke kambi. Awalishe, kwa kuwa Shilole ndio anaopika msosi mzuri. Awalishe, aweke kambi wale wanenepe. Wakitoka hapo waende kwenye mazoezi, waende na kwa Mwamposa wakakanyage mafuta. Ndio kidogo watapambana. Hiyo ni comedy, lakini Simba imeisha. Inabidi sasa hivi Simba ipewe pesa wakasajili wachezaji.
Kwa hiyo Simba watakuwa waende kwa Mwamposa na kwa Shilole.
Wa kwanza Shilole awaweke kambi. Hawana hela ya kura. We mtu kama Aziz Ki kwa siku anakula milioni 1. Hiyo ni chakula. Inabidi Shilole awaweke kambi, awalishe chakula Shilole wale wale wale, awapikie ile misosi machapati. Wakishatoka hapo ende kakanyage mafuta. Ndio naweza kidogo akapambana.
Kwa hiyo kanyaga mafuta kwa Mwamposa inakuwaje?
Hivi mtu kama Saido anakosa pepo, Kanuti unaona yuko vizuri. Wale wanarogana wana mapepo. Yaani Simba inabidi aende kwa bulldozer Mwamposa akakanyaga ile mafuta ya upako. Kwa ile mafuta ndio anatoa mapepo. Yule ni mtumishi wa Mungu kweli. Wakikanyaga yale mafuta watatoka toka mapepo. Hapo ndo kidogo itakuwa na nafasi ya pili, sio nafasi ya kwanza.
Watu wanasema na wewe ni wa Yanga, kwa nini usiende kukanyaga mafuta?
Mimi hiyo ni comedy. Sasa Simba, unajua kuna mechi tarehe 20, unajua tuna mechi. Simba kikosi kibovu. Simba niweke hadi. Niweke hadi. Niweke hadi.
Ahadi zako shida utekelezi.
Na zitekelezwe. Niweke hadi.
Utekelezi.
Zitekelezwe hizi.
Uliweka ahadi siku ya Yanga na Azam FC kwamba Azam ikiifunga Yanga Ulisema ahadi yako ni nini?
Je, kombe la kahawa. Walinimwagia kombe la kahawa lakini nilitoa fine shilingi 50,000. Naweka hadi tarehe 20. Nina uhakika kwa Simba ilivyo mbovu. Naweka hadi nzito na itekelezwe. Simba ni mbovu na hakika tena naweka hadi nzito kabisa.
Ahadi yako ni nini?
Unakumbuka Galaxy na Simba niweka hadi ya kukatwa mashine? Swali hawakukata. Sasa naweka hiyo hadi. Naweka hadi ya kukatwa mashine nani? Na wasiponikata wananiogopa na niomba serikali yasingilie. Niweke hadi. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii chonka bojo batata na baba yake kabona mkaje.
Ahadi.
Hii hapa. Tarehe 20. Tarehe 20 Simba akiingiza kikosi chake akanifunga au akapiga pasi ikawa vizuri. Wallahi wa billahi naomba hii hadi itekelezwe. Wachukue kisu. Kisu wakinoe. Wakinoe upande wa kwanza wageuze upande wa pili. Wanoe hicho kisu. Wanivue nguo ya chini. Wanikate mashine. Yani sasa hivi wakate kabisa, waondoe, wanyofoe kabisa, pasua pasua korodani zote wapasue tena hadharani, alafu wachukue ile mashine waipeleke pale kwa Dida Mashamsham, kwa kile kipindi cha Dida Mashamsham ndo kinatangaza, ndo kikubwa. Dida Mashamsham aitangaze, hii ndo mashine ya Baba Rabiati. Juma Lokole aseme wow, mwa waitunze mle mle. Kama Simba atafunga wanikate mashine, waondoe kabisa trip hii.
Shida kwamba watu wanasema kwamba mara nyingi ukitoa ahadi huwa unakimbia mitaani, unataka kuwapa watu lawama na kuipa shida serikali.
Sasa trip hii naomba mashine ikatwe tena. Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ina amani. Wewe tangu mwaka 90 mizee inazeeka, haijawahi kuona vita. Amani. Tuna amani kabisa nchi yetu, serikali yetu inatupenda kabisa. Ikifika pale kikundi nataka kukatwa mashine na washabiki wa Simba itataka kuingilia, ila mimi nilikuwa naiomba serikali mkifika pale wanikate mashine, msiingilie kabisa kabisa, iwahusu kabisa, msiingilie, ili washabiki wa Simba wawe na amani kabisa kwamba tukimkata mashine serikali tufungi.
Baadhi ya mashabiki wa Simba akiwepo Mzee Mchachu wamesema tarehe 20 yeye hawezi kwenda uwanjani, ana wasiwasi. Labda unaweza kuzungumziaje?
Wale wana pressure ya kifo, wale wanaogopa kufa, bado wanapenda uhai. Mpaka hapa tunavyoona ndoa asilimia Tanzania zimevunjika kwa ajili ya Simba kuwa mbovu.
Lakini wachezaji wenu wanaonekana wako fiti, Yao Yao Kouassi pamoja na Pacome Zouzoua, kwamba hata labda hawezi kuwepo kwenye hiyo mechi. Na wewe unaizungumziaje?
Hata wasipokuwepo. Kwanza mimi nilikuwa naomba uongozi wa Yanga uweke kikosi B tarehe 20. Kile B chenyewe.
Kikosi B tena na Simba.
Sasa Simba nakwambia hata sisi hapa washabiki au hata mateja wakiokotwa okotwa wakiwekwa uwanjani, Simba anafungwa. Mimi nilikuwa naomba Yanga tuweke kikosi B kile BB ambaye ametoka nani yule dogo yule.
Shetani
Kile kikosi B ndio kicheze na Simba. Simba na kurahisi. Trip hii Simba akiingiza kikosi chake tarehe 20 na mimi nikaingiza kikosi changu konki. Moja ukiongeza sifuri ni ngapi?
10.
Hizo hizo wanapigwa tarehe 20. Na hapa anapigwa 10 Simba. Yaani bora sema hivi, yani wasema wachezaji wa Yanga wa Simba wote wanaumwa. Yaani wasingizie hilo wasije wakapigwa 10. Na nilikuwa nawaambia hivi.
Sasa moja kuongeza sifuri haiwezi kuwa 10. Mimi nimejaribu kuona akili yako ikoje. Moja kuongeza 10 ni moja.
Sasa basi ngoja nitamke. Simba anapigwa goli 10. Simba anapigwa goli 10. Simba asipofungwa tarehe 10 au tukasuluhu tarehe 20 na serikali yasingilie, naomba shabiki wa Simba trip hii mkunikata mashine, trip hii wachukue kisu wakinoe, wanikate mashine kabisa, waitoe wanyofoe kabisa, tena waipeleke kwa Dida Mashamshamu aende akaitangaze kwa kweli ndio kipindi kikundi, wakate kabisa watoe.
Tarehe 20.
Kama Simba tarehe 20 ataniweka, si ndio Yanga.
Ni kwamba Simba kuifunga Yanga itakuwa ni jambo la ajabu sana. Nimeona umeshuka kwenye bodaboda na hasira. Nini unataka kuzungumza?
Si hasira kwa sababu mimi mwanamchezo, nimemsikia akiongelea Simba kwamba watafanyaje? Enda kate mashine.
Mkate mashine.
Lakini nataka nimkumbushe mwenzangu huyu, Simba na Yanga kwa mtu anayefuatilia mpira wa Tanzania, tangia tumekuwa mpaka tumezaliwa tumekuwa. Simba na Yanga huwa dabi haitabiriki. Unaweza kumkuta Yanga iko vizuri na akafungwa na Simba ambayo anapitia kipindi kigumu, au kumkuta Simba iko vizuri. Nimkumbushe miaka 4 mfululizo Simba anachukua ubingwa wa Tanzania, Yanga alikuwa iko hoi. Iko hoi kweli kweli, lakini tulikuwa tukiingia uwanjani Yanga anashinda 1-0 au tunatoka suluhu, tunapata shida. Kwa hiyo asijifikirie kwa sababu katupiga 5 siku ile akafikiri kwamba 5 zitaendelea. 5 kuendelea. Mimi nakiri kama mwana Simba kwamba wenzangu, kwa sababu ukiwa mwanamchezo lazima ukubali. Yanga sasa hivi wana ubora, wako vizuri, timu yao iko sawa sawa na ikubali. Kama mwanamchezo na ikubali kwamba Tanzania sasa hivi Yanga wako sawa sawa, lakini hizo 5 anazosema kufunga Simba haiwezekani.
Kuna mmoja wa mashabiki wa Simba kindakindaki anaitwa Mzee Muchachu. Yeye amesema hawezi kabisa kutia mguu uwanja wa Taifa kwani anaogopa inawezekana kipigo kikawa kikubwa kutoka kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Wewe kama mwana Simba unasema
Unajua yule mzee amenizidi umri, alafu ni mwana Simba akulialiwa tangia muda mrefu. Unajua unapofikia umri kama mzee Mchachu, umri ukishafika ule mule kuna pressure, kuna sukari, kuna nini. Kwa hiyo anaweza akafika pale Yanga akatangulia goli alafu ukajikuta anakufa na pressure pale. Kwa hiyo mwingine anakuwa na bora nisiende nikae nyumbani kwa sababu naweza nikapata madhara kwa siri kama ya aina hiyo. Kwa sababu kama huwezi kuvumilia ukienda Taifa kweli ukifungwa unaweza ukazimia. Ndio umri wa kina mzee Mchachu. Kwa hiyo lazima akae nyumbani. Lakini dabi kama dabi siku zote haina mwenyewe. Unaweza ukajikuta wewe ni kwamba unajifanya ni mwana Yanga, kwamba unaenda na matokeo yako mfukoni alafu ukafungwa ndio ukazimia wewe. Mimi Simba na Yanga siku zote akumbuke kipindi cha Manji. Yanga tulishai kumpiga goli 6, goli 5 bila, kama anakumbuka vizuri. Kipindi wakina Emmanuel Rocco kwenye ubora. Lakini Yanga tumeingia uwanjani mpaka half time Yanga anaongoza bao 3. Nikasema hii leo tunapigwa 7. Manji akapita uwanjani anatupungia mikono kwamba tunapigwa bao 6. Lakini kipindi cha pili tena hiyo kipindi kipira kocha alikuwa ni Kibadeni. Na juu hiyo kipindi cha pili kinarudi amefanya sababu ameingiza vijana wakina William Garasi, wakina Lucian Ware, wakina Andy Mnaro wanachipukia, tatu zikarudi na akakosa bao la 4 huyu. Nimkumbushe vizuri kama amejisaulisha. Kwa hiyo yuko hoi, katumia vijana kutoka B wakaenda kumdhalilisha Yanga.
wakati huo Simba iko hoi.
Kakoswa bao la 4 huyu kama anakumbukumbu vizuri. Kwa hiyo dabi haingilii mdomoni. Oh, mimi naenda kufunga Simba 5 zinarudi, mpira huko hivyo anaweza akapigwa yeye na akazimia.
Unaweza ukapigwa wewe na ukazimia.
Mimi unamwambiaje ya nyuma tuachane nayo. Tangu injinia kae kileleni pale akawa rais wa Yanga, tuna miaka kama 30 mbele. Yaani Simba atafungwa na atafungwa na atazidi kufungwa. Na kuanzia Juma Ngope natoa mechi hizi 4 za ligi.
4.
Simba akizifunga mfululizo, Simba akizifunga mfululizo, wachukue spoko ya moto waniweke puani.
Stoku ya moto.
Waniweke puani. Waichemshe ni wenye kundu waniweke, yani narudia tena. Dabi ikiisha, yani dabi ya kwanza atafungwa. Dabi ya pili Simba atafungwa, ya tatu atafungwa, yanamaanisha michezo yote. Akifunga hii moja tu kati ya 4, naomba shabiki wa Simba ataponiona.
Kwanza muulize na katika hizo mechi.
Subiri si bado hajamalizana na Azam. Azam anamuweka Feitoto. Lazima atekeleze ahadi kama aliyofanya kwetu, lazima naye aweke. Anampiga mtu nje ndani. Hiyo ni lazima. Simba lazima. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka nimwambie mtani wangu, namwambiaje? Kwa sasa hivi Simba mchangishe kipakuli, mkasajili wachezaji. Simba sasa hivi msimngangania Saido, msimnganganie Chama. Simba ni kubwa jina. Mnakuwa kama Mr. Nice. Mr. Nice ni mkubwa lakini utendaji wake ni mdogo. Mimi nisipowasema hivi mtakuwa hamna hasira. Simba sasa hivi mpaka ndoa zinavunjika kisa Simba inafanya vibaya. Subiri, mimi naongea ukweli. Simba nyuma imefanya vizuri, imeingia klabu bingwa miaka hii minne mara tatu. Naipongeza, imeitangaza nchi. Lakini kwa sasa Simba pale kuna viongozi wana njaa, uongozi wa Simba ni mbaya, mpaka wachezaji wamekuwa wabaya sasa. Mpaka Chama naye anaonekana ni mbaya sasa. Sasa inabidi kwa sasa hivi Simba wakae, uongozi ukae vizuri, tuwapa alikamu kwa miezi 6 awaongoze. Simba wakikalia
Wewe Yanga mwape Simba alikamu.
angalau miezi 6.
Ni utani au ni comedy?
Hamna sasa. So unaona Simba uongozi tangu afe anspofu. Unaona?
Kidogo. Mimi sitaongelea tena mtani wangu aliyosema yuko sahihi kwa sababu hakuna timu ambayo ipitii kwenye kipindi kigumu. Tunaona hata Manchester United kule. Sio kwamba wasajili, unaweza kusajili, usajili ni kamari. Unaweza kumsajili mchezaji yuko kwenye ubora lakini ukaleta kwenye klabu akashindwa kuperform. Ila anachotaka kumwambia yuko hivi, anachozungumzia uongozi wa Simba kwamba uongozi wa Simba, mimi kama mwana Simba, uongozi wa Simba kwa kweli ufike stage ujitathmini.
Uko na maana gani?
Tathmini kwamba unapoenda kwa sababu ukiona hata wakina Jobe, wakina Fred Maiko wanapatikana hata Mwananyamala unawapata.
Jobe Mwananyamala.
Moja. Kwanza nimpongeze Engineer ambaye ni kijana mdogo kaingia Yanga Afrika pale msimu wa 3 pale. Yanga ameenda shirikisho kacheza fainali. Klabu bingwa asingekuwa kudhulumiwa kule South Africa alikuwa anaingia nusu fainali.
Kumbe alizulumiwa.
Sasa ukirudi kwa Simba, Moses Katumbi, nikutolee mfano mmoja. Moses Katumbi amewekeza Mazembe, yule ni klabu bingwa mara 5 kachukua shirikisho nadhani mara 3. TP Mazembe. Yule Moses Katumbi baada ya kuingia kwenye mambo ya siasa akakimbilia Ufaransa. Mazembe akaiacha. Mazembe ikatetereka, ikapigwa na Yanga nje ndani kama unakumbuka. Lakini Moses Katumbi baada ya kurudi Mazembe msimu wake wa kwanza msimu huu kawekeza wachezaji, tunavyozungumzia TP Mazembe sasa hivi kama Mungu akimjalia anaenda kucheza finali ya klabu bingwa msimu huu. Tunaongelea msimu mmoja. Lakini Mo tangia mwekeza Simba sasa tunahesabu mwaka wa 7. Hata hiyo finali hiyo shirikisho yenyewe hajawahi kuchukua, shirikisho yenyewe hata finali hajawahi kufika, klabu bingwa nusu finali tunaishia robo. Kwa Kwa hiyo hata Mo mwenyewe anatakiwa ajitathmini, je, wachezaji wanaosajiliwa wana ubora uweza kumfikisha kule?
Palamini Gami, Mtanzania wa Global TV. Asante.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.